Profesa Anna Tibaijuka ameibuka leo na kumchana makavu mkuu wa mkoa wa Dar vilevile na serikali kwa ujumla kuhusu zoezi la kuvunja madanguro lililofanyika siku za hivi karibuni mkoani Dar. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, Profesa Anna Tibaijuka amezungumza mambo mengi makubwa na mazito sana. Kikubwa na kusihi, endelea kukaa hapo hapo karibu na skrini yako, usitoke. Kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuende tukamsikilize ama tukamsikie Profesa Tibaijuka leo amezungumza yapi na amemchana vipi makavu mkuu wa mkoa wa Dar na serikali kwa ujumla. Kikubwa napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe hapa katika chaneli hii ama ndio mara yako ya kwanza kuwepo hapa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuzipata habari zote zinazokuwa zimejiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania, habari za ukweli na uhakika zilizofanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari kwa muda muafaka. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sasa hebu tumsikilize Profesa Anna Tibaijuka amezungumza yapi kuhusiana na zoezi la kuvunja madanguro katika mkoa wa Dar na ni nini ambacho amekikazia na ni ujumbe gani ama elimu gani ambayo ameitoa Profesa Anna Tibaijuka. Hebu tumsikilize hapa. Profesa Anna Tibaijuka kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ameweza kuzungumza maneno yafuatayo ama kuposti ujumbe uliokuwa na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, na mnukuu hapa, kisha na kuwekea hapo screenshot ili uweze kuwa sambamba na mimi kupitia hiki ambacho ninakinukuu hapa katika ujumbe huu wa Profesa Anna Tibaijuka. Profesa Anna Tibaijuka anasema zoezi la kuvunja madanguro DSM lina nia njema, lakini mazoezi aina hiyo yaliyotangulia hayakufanikiwa. Jibu sahihi, kupunguza wateja kwa kuwawezesha kiuchumi waoe. Wengi hawaoi kwa sababu kipato kidogo. Wasichana wanabaki kushindania wanaume wachache. Dhana potofu, wanawake wengi inaenea. Mpenzi mtazamaji wangu, ukisoma ujumbe huu wa Profesa Anna Tibaijuka na ukautafakari, jambo la kwanza ni kama Profesa Anna Tibaijuka amemvaa mkuu wa mkoa wa Dar na amemchana makavu kuhusiana na jambo zima la madanguro. Na kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar ni serikali, ni kama vile ameunganisha ujumbe huu na kuipa serikali na kuiambia serikali kuwawezesha watu hawa ambao wamekuwa wakijikita zaidi katika mambo haya ambayo serikali imekuwa ikisema ya kwamba ni mambo ambayo hayatakiwi hata katika sera zetu za Tanzania ama mila zetu za Watanzania. Ni kwamba Tibaijuka anaonelea ya kwamba serikali inapaswa kuwawezesha vijana hawa ama wadada hawa ama wakaka hawa kiuchumi ili waweze kuwa na uchumi mzuri, ndipo saa haya mambo yatakoma na mambo yatakuwa mazuri na mambo yatakwenda sawa sawia kwa vijana na kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Huu ndio umekuwa ujumbe wa Profesa Anna Tibaijuka. Wakati tunaendelea, hebu jaribu kutafakari kwa kina ujumbe huu wa Profesa Anna Tibaijuka. Japo hajamrenga mkuu wa mkoa wa Dar, lakini tunafahamu kuwa mkoa wa Dar ndiye aliyekuwa mratibu mkuu wa zoezi hili la kuvunja madanguro katika mkoa wa Dar, lakini pia unafahamu mkuu wa mkoa wa Dar ni serikali. Maoni ya wadau ama Watanzania ni muhimu sana hasa hasa katika matamko mbalimbali ya viongozi wa nchi ya Tanzania ama waliowahi kuwa viongozi wa nchi ya Tanzania na hata wanaokuwa viongozi wa nchi mbalimbali ama taarifa kutoka katika mataifa mbalimbali. Maoni ya wadau ama maoni ya wananchi Huwa ni muhimu sana, na kwa kutambua umuhimu huo sisi hapa tunaamua kukusogezea baadhi tu ya maoni machache ya baadhi ya wadau ama Watanzania kufuatia hiki ambacho amekizungumza Profesa Anna Tibaijuka. Nayo yapo kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa, yeye anasema kuna wanaume wenye ndoa zao wanaenda kununua hao wanawake ambao baadhi yao ni wake za watu. Hii biashara kuikomesha ni ngumu sana. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema asante sana Profesa, viongozi wetu wameamua kuwa myopic katika hili, wanafunika kinyesi kwa tissue paper wakidhani itaondoa harufu mbaya. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema vijana wa kike na wa kiume wakipata fursa za kiuchumi tatizo hilo litapungua, ila haliwezi kuisha, maana wengine ni hulka yao. Watendaji wanaopambana nalo wawaze zaidi nje ya boksi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema sasa ungejua wateja wengi wa hao wanawake wanaojiuza ni waume za watu, usingesema hivyo. Kumbuka umalaya ni tabia, sio swala la kuoa wala kuolewa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kuvunja madanguro ni hatua inayolenga kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Hata hivyo, ili kuwa na mafanikio zaidi ni muhimu kuchukua hatua za ziada ambazo zitawawezesha kiuchumi wanawake kama kutoa elimu, mafunzo ya ujasiriamali na fursa za ajira kupitia jitihada hizi. Lakini pia kunaye mwingine hapa anasema mama, hata nchi zilizoendelea madanguro yapo na wana hali nzuri kiuchumi. Kikubwa hapa kwetu ifanywe iwe kazi kama kazi nyingine. Ufaransa vyuo vikuu vingi vinatoa kozi ya sexology. Mpenzi mtazamaji wangu, haya ndiyo yamekuwa baadhi ya maoni ya wadau ama Watanzania wenzako kupitia katika hicho ambacho amekizungumza Profesa Anna Tibaijuka. Sasa uwanja ni wako kutupatia maoni yako. Wewe unaona ama unaonelea nini? Hebu weka hapo chini maoni yako kwenye upande wa comment, na nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa habari hii hadi mwisho wa habari hii. Asante na tukutane wakati mwingine.